Amemwekea mtu yeyote aliye duniani hatima. Kila mtu aliye duniani amewekewa hatima. Kila mtu, madamu na mwili, nafsi na roho, unayo hatima. Mungu amemwekea kila mtu. Wewe dada, kuna hatima ya Mungu iko ndani yako. Ili hatima yako iweze kukua na kuchanua, unahitaji kuiunganisha na madhabahu. Ili hatima yako iweze kuchanua, kama hatima yako ni mfanyabiashara iweze kuchanua, unahitaji kuunganika na madhabahu. Hizo ni pointi naongea, usisubiri nikwambie andika. Ili hatima yako iweze kuchanua na kuwa na matokeo, unahitaji nguvu ya madhabahu. Inaweza kuwa ni madhabahu ya giza au ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu ni kichochezi cha hatima za watu ili zikue. Madhabahu ni kichochezi cha hatima za watu ili ikue. Mungu akitaka hatima yako ikue, atakuunganisha na madhabahu fulani. Mungu akitaka hatima yako ionekane kwamba huyu ni carpenter, huyu ni mpiga maarufu vyombo, atakuweka kwenye madhabahu. Ukipiga vyombo tunasema huyu jamaa ni mpiga vyombo maarufu. Atakuunganisha na madhabahu. Ili hatima yako ionekane, inahitaji nguvu ya madhabahu. Mimi mbona wanioni? Sina kibali, sina kibali mbele za watu. No, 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 no. Chunguza mahusiano yako na madhabahu, namna ulivyojiconnect na madhabahu, namna unavyotumikia madhabahu, namna unavyoheshimu madhabahu, namna unavyotoa sadaka kwenye madhabahu, namna moyo wako umeuweka kwenye madhabahu. Ninapozungumza madhabahu, sizungumzi ukae kwenye madhabahu, ulale kwenye madhabahu, uishi kwenye madhabahu, ugaragae kwenye madhabahu. Uweke imani na moyo wako kwenye madhabahu. Biblia inasema hivi katika ile Mathayo 6:21 kwamba moyo wa mtu ulipo na sadaka yake iko pale. Mahali moyo wako unakuwa ndipo madhabahu yako iko. Yaani mahali moyo wako unakuwa ndipo hatima yako iko pale. Kuna mtu mmoja amenielewa? Mahali moyo wako uko 100%. Kama moyo wako umeweka kwenye hatima ya pesa, hatima ya kazi, kitu fulani ukakilenga pale, hiyo ndio madhabahu yako. Na ndio maana mtu ukimnyang'anya hatima pale alipoweka moyo, atakufa na pressure. Nilikuwa mahali fulani zamani kidogo, mtu mmoja alikuwa ni mfanyabiashara, moyo wake aliweka kwenye madhabahu ya pesa. Akatumia TAKUKURU akampigia hesabu, wakagundua ni kama ameibia serikali kama B 1.5. Akipiga hesabu anamtaja kwamba milioni 800. Alafu ameshapigiwa hesabu ya B bilioni 1.5. Walimkuta kwenye kiti chake amekauka. Kilichomuua pressure ilishuka ghafla, sijui ilipanda, sijui ilikaa katikati, moyo ukakatika. Mahali unaweka moyo wako, mahali unaweka hatima yako, ndipo pataamua kesho yako. Mahali umeweka moyo wako, mahali umeweka tumaini lako, pataamua kesho ya hatima yako. Adui anapotaka kumkwamisha mtu kwenye hatima yake, atamuondoa kwenye madhabahu. Adui akitaka kumkwamisha mtu kwenye hatima yake, atamuondoa kwenye madhabahu. Maana madhabahu imebeba ulinzi.
Madhabahu imebeba majibu, atakuondoa mahali pa majibu yako. Aliyenielewa sema amen. Naomba nirudie mara mbili. Adui akitaka kukuondoa kwenye hatima yako, atakuondoa kwenye madhabahu, kwa sababu madhabahu ndiyo iliyobeba ulinzi wa maisha yako. Madhabahu imebeba hatima. Madhabahu imecarry power. Unapoona hatima ya mtu inachanua, nyuma yake iko madhabahu. There is power. Maana yake ni nini? Unapokorofisha madhabahu, umekorofisha hatima. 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 Unapokosana na Mungu, mahusiano yako na Mungu yakawa mabaya, sio wewe tu na hatima yako itakufa. Sio wewe tu na hatima yako itapigwa. Sio wewe tu na hatima yako imekamatwa. Sio wewe tu na hatima yako imevurugika. Sio wewe tu na hatima yako imeshushwa. Hatuoni mtu akishushwa cheo. Tunaona mtu akishushwa cheo, lakini behind alikorofisha. Utasikia akiwa kwenye madhabahu ya giza anasema alikosea, alikosea masharti, alikosea madhabahu, alikosea masharti, kanuni,